334. Kila yule mtu ambaye ana kesi ya figo ni muonye jambo moja. Dawa za figo tumezieleza sana. Jitahidini wazee, msitumie kwa muda mrefu dawa zile za makemiko na ukali, vitu vikali, pombe zile, konyagi konyagi zile zinaharibu figo. Figo zinaharibika. Hivi sasa mpaka watoto wadogo wana madhara haya kwa matumizi ya madawa kadhaa kadhaa. Kwa hiyo mtu ambaye ameathirika na figo, barakallahu fikum, basi atumie hizi insha Allahu taala atakaa sawa. Lakini mbili nyingine, dawa za maradhi ya saratani za aina zote. Mtu akiwa na saratani tumpatie dawa hizi mbili, kwa uwezo wa Allah atakaa sawia. Lakini pia sanjari na hayo, tatu ya mwisho, maradhi ya mapepo haya maibilisi na mashetani, mtu atumie dawa hizi tatu. Nimeshamaliza, lakini nitakupa mawasiliano yetu, lakini pia uje pamoja na dua, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia kheri, Allah akileta baraka na kheri, kuna mambo mawili lakini yako 50-50, yani 50 kwa 50. Penginepo tukafanya hafla siku ya Jumamosi mkoa wa Tanga, zile zile ziara zetu za kawaida, na Ijumaa inshallah tutasalia hapa hapa Haqa, tutafanya khutba hapa Haqa. Lakini baada ya hapo mida kama hii busatu mapema safari itaanza, ili kila mtu awe amefanya shughuli zake kutwa nzima. Lakini badala ya hapo tutaondoka kwenda Tanga usiku huo Jumamosi, tuwe pale. Alafu Jumapili, Jumamosi hiyo hiyo ambao tutaamkia pale tukifanya shughuli yetu, usiku wake wa Jumamosi tutakuwa wenye kurejea Dar es Salaam, au tukasalia Ijumaa huko. Lakini dua zinaendelea, 50 kwenda na 50 kubaki. Kwa hiyo wale watu ambao wapo Tanga inshallah watu andame. Kwa hiyo siku moja tunaweza tukaonana tukafanya jambo biidhnillahi alkarim, iko 50 kwa 50, na kama rai itaafikiwa basi tutarejea tena katika kutoa habari hii. Nikupeni namba za simu nikiwa namwacha Chuma cha Mkuranga pamoja na amiri wetu aliyokuwepo wiki iliyopita, huku tunaenda kufanya shura na kina Sheikh Saimu. Namba zetu hizi hapa, barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Nafikiri mmeziona namba kama hizi zote hizi. Endapo sisi tupo Buguruni Rozana, ukifika hapo tupigie simu inshallah, na ukiwa mbali tutakusogezea product hizi. Ijumaa yetu inaisha kwa hivi. Wakati huo wengine tunamsikiza Chuma akinguruma, wengine tunapata taftah. Afu Chuma akimaliza yaliyomo yamo. Sasa tuombe jambo moja kwa ajili ya kucheza na muda. Nikinyanyuka hapa Chuma akiwa anaendelea kuleta burudani, kama inawezekana mtu mmoja kusimamia vyombo, wengine tukafanya mashwera. Leo tuondoke kibingwa, alimradi tumesema saa 9 imekwisha, iwe sasa kwa ajili ya mjadala wa jambo letu. Tuingieni pale ofisini, mtu mmoja ataendelea na mashine hizi insha Allahu taala. Wama alaina illa albalagh.